إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. نشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ رسالة وتركنا في البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول عز وجل في محكم تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Wapenzi watukufu katika imani, awali ya yote tupaswa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, muumba mbingu na ardhi, aliyetuwezesha tukakutana siku ya leo hii kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na taufiki zake. Hakuna mwenye ujanja huo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, ndiye aliyetuwafikisha. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wa umma huu, na radhi za Allah ziwendee makhalifa wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ziwendee masahaba wote na wale wote watakayetamasaki na mwenendo huu mpaka siku ya mwisho. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimhu bil khair. Ndugu zangu katika imani, unwani yetu ya leo itazungumzia kughafilika na ulimwengu. Tutaona jinsi gani mwanadamu alivyoghafilika, hasa muumini, vipi tunaghafilika. Ndugu zangu katika imani, katika dunia hii tunazo harakati nyingi sana. Kila kukicha kukicha, moja mashariki, mwingine magharibi, mwingine huku na kule. Hizi zote ni asbabu zinazopelekea sisi kughafilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, iqtarabat linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin, zimekaribia hisabu za kuhesabiwa wanadamu, lakini wao bado wameghafilika. Zimekaribia hisabu za kuhesabiwa, lakini wao bado wameghafilika. Ndugu zangu katika imani, tumeghafilika na akhera, tumeghafilika kuwa kuna kuhesabiwa, tumeghafilika kuwa kuna moto na pepo. Yote haya tumeghafilika nayo, ndugu zangu katika imani. Tumeghafilika nayo, ndugu zangu katika imani. Tulichobakiwa nacho sisi ni kuhangaikia maisha ya ulimwengu.
Ni kuyahangaikia maisha ya ulimwengu. Kila kukicha tunabuni mbinu mpya namna ya kuendesha maisha yetu. Kila kunakokucha tunapanga takhtitu au njia za kuweza kutoboa maisha, za kuweza kufanikisha. Kila kunapokucha mwanadamu yuko hivyo. Kwa hivyo huku ni kughafilika nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi, ya'lamuna dhahiran min ad-dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Wao wanadamu tunajua maisha ya duniani tu, lakini akhera tumeghafilika nayo. Tunajua teknolojia zote sisi tunazijua, teknolojia za magari, teknolojia za ndege, teknolojia za baharini, teknolojia za anga, za nchi kavu, za bara na baharini, zote tunazijua sisi, lakini akhera tumeghafilika nazo. Vile unavyoona kila siku kicha tunaangalia teknolojia ipi ambayo inaweza kutusaidia sisi katika mfumo wetu wa uendeshaji wa maisha, ndo tulizobakiwa nazo sisi, huku wakati teknolojia hizi zikitupeleka mbio, akhera tumeghafilika nayo. Pointi ya pili ambayo tumeghafilika nayo, ghaflatu anil mauti, tumeghafilika na mauti. Yaani hizi mbio zote tunazokwenda, kumbe kuna mauti yako mbele yetu, zilizotupelekea kusahau umauti, kuenda mbio kutafuta maisha, kuhangaikia teknolojia hii, kuhangaikia masomo mapya, kuhangaikia vipi watoto wako watakuwa na teknolojia za juu, vipi mtu atapata ajira, vipi mtu atakuwa kadha, huku mauti yako mbele yetu sisi tumeghafilika nayo. Sisi tumeghafilika nayo, tumeingia katika mambo mengineyo ya duniani wakati mauti yako mbele. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wajaat sakaratul mauti bilhaqi, yanakuja umauti, inakuja umauti na uchungu wake, tena kwa haki. Kila mmoja lazima yaonje. Ewe rais, ewe mfalme, ewe tajiri, ewe maskini, ewe fakiri, ewe yeyote yule kiumbe wa Allah tabaraka wa taala, mauti yanamjia tena kwa haki, ni kwa lazima. Mauti ni lazima. Kutoboa maisha sio lazima, kufanikiwa maisha yako sio lazima, ili uwe na digrii mbili au tatu sio lazima, ili uwe rais au waziri sio lazima. Almautu haqu, lakini mauti ni lazima. Mauti ni lazima, tumeghafilika nayo. Huku ni kughafilika kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia kullu man alaiha fan, kila aliyoko katika dunia hii iko siku ataondoka, atabaki yeye Allah peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tumeghafilika sana katika utafutaji wa maisha mpaka itafika mahala malakul maut atakapokuja sasa, nakwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulighafilika na hili hili, ulighafilika nalo, uliingia kuitafuta dunia. Mauti yanakujia sasa, malakul maut nakwambia ulighafilika na hili, ulikuwa umeghafilika wewe. Ndugu zangu katika imani, intabihu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba huku kwetu sisi kwenda mbio, kwenda huku na kule, kutafuta huku na kule, kuyakimbilia maisha ya dunia, anatuambia kwamba Muhammad anaambia wadrib lahum, hebu wapigie mathala alhayati dunia, mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama vile maji tuliyoteremsha mbinguni, fakhtalata bihi nabatu al-ardi, haya maji yakachanganyika na ardhi, kisha ardhi ikatoa mimea, fa asbaha hashiman tadruhu riyaha, kisha baada ya hapo, baada ya mimea kutoka, hii mimea itakauka na itakuwa mabua, fa asbaha hashiman tadruhu riyahi, kisha itageuka itakuwa ni upepo. Majani yatakauka yatakuwa ni upepo. Na maisha ya dunia ndivyo ilivyokuwa. Utakwenda mpaka mwisho unashika bakora, Mpaka mwisho unainuliwa, huwezi kutembea, unashikwa mkono mpaka mwisho unaingizwa ndani, unatolewa upate jua, unarudishwa, unavishwa nguo, mpaka matokeo yake unakwisha kabisa. Hivi ndivyo ilivyokuwa maisha ya dunia. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatupa mfano maisha ya dunia ni sawa na maji ya mvua yanayotoka mbinguni yanakuja katika ardhi, yanachanganyika na udongo wa ardhi, kisha mimea ikatoka, kisha mimea ile itakauka, inakuwa ni upepo yenye kupeperushwa na upepo. Haya ndio maisha ya dunia, ndivyo alivyo maisha ya dunia. Ndugu zangu katika imani, utanuna, utacheka, utafurahi, utaongea na mwenzie, utaacha kuongea na yule, utamsengenya yule, lakini ni maisha ambayo yenye kupita, yenye kutupitikia na ya kuondoka, si maisha ya kutufanya sisi tukaendelea kufurahia. Ndugu zangu katika imani, tukumbuke kila hatua unayoipiga kuna mauti yanakuja. Tusighafilike na kuondoka kwetu duniani. Kila mmoja achukue tahadhari kwamba iko siku anakufa. Muda wote aishughulishe nafsi yake, asighafilike. Aiuliza nafsi yako, hal ana ghafil? Je, mimi nimeghafilika? Nimeghafilika? Kumbuka kwamba inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibada zako, swala zako zote ni kwa ajili ya Allah. Angalia ibada zako, kazi zako zote unazozifanya zifanye kwa ajili ya Allah, huku ukimtaja Allah katika maisha yako. Usighafilike mpaka ukaisahau akhera. Tulikuwa wengi tumeghafilika, kila mmoja anajua kwamba mimi nitaishi maisha marefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watuma'annu biha, wale ambao wameridhia maisha ya dunia, la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana sisi, waradu bil hayati dunya, wakaridhia maisha ya dunia, watumaannu biha, wakapata utulivu ndani yake, wakaghafilika na akhira, wakapata utulivu ndani ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum an ayatina ghafilun, hao ndio katika aya zetu ndio walioghafilika, wameghafilika nao. Ulaika maawahumun nar, makazi yao ni motoni, makazi yao ni motoni. Huku ndiko kughafilika kwa watu, ndugu zangu katika imani. Mtu hatarajii kwamba iko siku atakutana Mola wake, nafsi yake imekuwa baridi, imetulia na maisha ya dunia, ameghafilika huyu. Allah tuondoshe na ughafilikishaji huu. Wa min kanat al-akhirah, angalia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake anasemaje? Man kanati akhiratu hammuhu, yule ambaye hamu yake ni akhira, yule ambaye hamu yake ni akhira, jamaahu Allahu amruhu, basi Allah humkusanyia mambo yote ya duniani na ya akhira hapa hapa duniani. Yule ambaye hamu yake ni akhira, hamu yake ni kukutana Mola wake, hajaghafilika na maisha ya dunia, basi Allah humkusanyia dunia na akhira hapa hapa duniani. Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake anasema hivyo, kisha anasema wajala fi qalbihi wajala inahu fi qalbihi, kisha anajalia utajiri katika nafsi yake. Yule ambaye hamu yake ni akhira, Allah anamkusanyia akhira na dunia hapa hapa duniani. Alafu kisha anajalia nafsi yake inakuwa imeridhika, utajiri, nafsi yake inakuwa imetulia, imekinai. Fi qalbihi atatuhu dunya watatuhu dunya wa hiya raghima, kisha Allah tabaraka wa taala atamkusanyia dunia yote, ile hali ya kuwa nafsi yake imekataa. Allah atamletea utajiri hali ya kuwa nafsi yake haitaki. Atamkusanyia dunia yote yote, atakuwa na kila kitu, atakuwa na amani, mali zake, utajiri wake, kila kitu cha duniani Allah anamkusanyia, lakini nafsi yake haijaridhia. Anaona kwa nini nimekuwa na mali nyingi, Kwa nini imekuwa hivi? Hawa watu wapo. Kwa nini Allah ameniongezea? Hawa watu wapo. Nafsi yake imetosheka, imeridhika, kwa sababu hamu yake ni akhera, hamu yake sio duniani, hamu yake ni akhera, sio duniani. Allah anamkusanyia dunia, anamletea mbele yake, kila chote anamletea mbele yake, kwa sababu hamu yake ni akhera na nafsi yake imetulia na hamu yake ni akhera. Allah anamkusanyia kila kitu, anamletea mbele yake. Angalia Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, anaendelea kusema, anasema waman kanat ad-dunya waman kanat ad-dunya waman kanat hamuhu ad-dunya, na yule ambaye hamu yake itakuwa ni dunia, dhayya Allahu alayhi amruhu, yule ambaye hamu yake ni dunia tu, yani kila kukicha yeye ni dunia tu, kuwasha kuwaza kutafuta mali tu, basi Allah tabaraka wa taala atampotezea, atampa hasara katika mali zake, atampa hasara katika mambo yake, hatakuwa na utulivu, kila anachokipata ni kupotea. Alaangalia Mtume wa Allah, rehma na amani juu yake, kisha kaendelea asema ala wajala faqruhu baina ainayhi, kisha Allah humpa ufakiri katika macho yake. Ufakiri wa aina gani? Walam yati, ufakiri wa aina gani? Ufakiri atakaopewa huyu mtu hatorizika na kila atachokipata, kila anachokipata hatorizika nacho, hata apate vipi. Nafsi na mtume nampeleka mbio mbio, fanya kadha, fungua kadha, fungua ofisi fulani, fanya hivi, labda tufungue ofisi fulani, labda mkoa fulani, labda tufanye kitu fulani. Yani hamu yake ni dunia, tunakwenda mbio tu, anashughulishwa tu. Allah hajamtosheleza kwa sababu hamu yake ni dunia, anakwenda mbio, hana utulivu, hana amani, utulivu haupo katika nafsi yake, ufakiri umejaa katika macho yake, anawaza sina kitu. Amepata milioni 10 lakini anaona hapa sijapata chochote. Amepata milioni 20 naona sijapata chochote. Amepata milioni 100 naona hizi hazinitoshi hizi. Kwa hiyo anakwenda mbio kwa sababu hamu yake nini? Ni dunia. Allah anampotezea, au pengine Allah anampa shoti katika mali zake, kila anachokitafuta hakipatikani. Angalia Mtume akahitimisha akasema, Mtume anahitimisha walam yati min ad-dunya illa ma kataba Allahu lahu, na hatokipata katika duniani isipokuwa kile alichomwandikia Allah. Hutokipata isipokuwa kile ulichokuandikia Allah. Hata uende mbio vipi, hata uende mbio vipi mashariki na magharibi, hutokipata isipokuwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Hapo ndo nukta. Utahangaika, labda nitafanya kadha, labda nitaenda kadha, lakini utakachokipata ni kile alichokuandikia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hii ni kughafilika kwa watu dunia. Angalia mpaka anatamani ya watu ahadu lau yu'ammaru alfa sana. Inafika hatua Muislamu anatamani lau ningekaa milele, kutokana pia mambo yake hayajatimia, mambo yake hayajakaa sawa, kila anachokifanya kijakaa sawa, anatamani lau angeongezewa miaka angeelta miaka 1000, lau angekaa zaidi ya hapo. Kati hii sio tamani la Muislamu. Muislamu hawezi kutamani kwamba lau angekaa miaka 1000 mwenye imani yake, lakini huyu kutokana vile alivyokuwa hamu yake dunia imemjaa, ameghafilika nayo. Sasa naona lau ningekaa miaka 1000 ili niweze kuyatimiza malengo. Huwezi kuyatimiza malengo yote, huwezi. Wajaat sakaratul mauti bilhaqi, mauti yanakuja nyuma yako tena kwa haki, lazima lazima yakujie. Ndugu zangu katika imani, tusighafilike na dunia. Sisi ni wenye kupita huku kwenda kwetu mbio mashariki na magharibi, usitupelekee tukaghafilika na dunia tukaiacha akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba la tansa nasibaka minad dunya, usisahau dunia yako. Sasa aya hii watu wameichukulia kirahisi tu, yaani wamesema moja kwa moja kuitafuta dunia, akhera wameiacha. Wameacha kuitafuta akhera, wametumezama moja kwa moja kwenye dunia. Tumcha Allah ndugu zangu katika imani. Barakallahu li wa lakum al-Quran karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikri al-ayatil karim wastaghfiruhu innahu huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, ili kuona mtu ameghafilika ni pindi pale hasa hapo unapoona sasa adhana imesikika mbele yake wala hashtuki. Anasikia adhana wala hana hata mshtuko, hashtuki kabisa, wala hana wasiwasi. Watu wanampita wanakwenda msikitini, yeye hana wasiwasi kabisa, hana wasiwasi, nafsi hata haimuumi wala akiriki. Ameghafilika vibaya mno huyu. Kwa sababu gani? Ya kuiendea mbio dunia. Ukiiendea sana mbio dunia itakughafilisha, kukutoa kwenye akhera, itakubakisha kupeleka jahannam. Lengo letu sisi ni akhera, dunia ni asbabu za kupata nguvu ili tupate kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Tusighafilike nayo kiasi hicho, ndugu zangu katika imani. Allah tujalie tuwe sio miongoni mwa wale walioghafilika. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naksi a'da din wansur abna' al muslimina fil Yaman wansur abna' al muslimina fi Filistin wansur abna' al muslimina fi Sham wansur abna' al muslimina fi sa'ir bilad al islamiyya rabb al alamin وواحد الصفوف المسلمين في المشارق الأرض مغاربها وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم فقنا في ديننا، علمنا مما جهلنا وذكرنا مما نسينا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا موتى المسلمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقم الصلاة.